Imeelekeza viongozi wake kuhusu mapingamizi. Wanasema viongozi wote wa CCM wasisite kuweka pingamizi kwa wagombea wa upinzani kwenye waraka wao waliopeleka ngazi za chini. Kwa hiyo wameshajiandaa kuwekea watu wetu mapingamizi katika maeneo mbalimbali ya nchi nzima. Sasa wito wetu ni nini? Kwa hatua ya sasa tunawataka wanachama wetu na viongozi wetu waendelee kuhamasisha watu wakajiandikishe, wasikatishwe tamaa na matukio haya ambayo yanaendelea maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Hizi ni dalili za wazi. Chama cha Mapinduzi kimekuwepo kwenye nafasi hizo peke yake tangu mwaka 2019 mpaka sasa. Kwa hiyo tunapoona hizi hujuma ni kwamba ni dalili za wazi, wameshajua wananchi hawatawachagua. Hivyo basi tunawataka wanachama wetu, wananchi wenye nia njema wasikate tamaa kwa sababu ya matukio haya. Yanafanyika makusudi ili kuwafanya wasijitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo tunatoa wito wananchi wakajiandikishe kwa wingi, wakafanye kazi kubwa na haki yao ya kupiga kura, kwa sababu wasipojiandikisha haina maana kwenda kushiriki kampeni, kwa sababu hawatakuwa na fursa ya kupiga kura. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwamba wasikatishwe tamaa, wasirudi nyuma, waende wakajiandikishe kwa wingi. Zimebaki siku 5, mwisho wa hili zoezi ni tarehe 20. Wako wananchi ambao wanadhani kwa kuwa na kitambulisho cha Tume ya Taifa ya Uchaguzi watakuwa na haki ya kupiga kura. Haki hiyo hawatakuwa nayo kwa sababu wanalazimika kujiandikisha kwenye daftari la mkazi la mtaa, na uandikishaji huu ni mpya. Wako wanaodhani walijiandikisha mwaka 2019, tunawaambia hapana, hakuna daftari hilo, daftari hili ni jipya. Kwa hiyo tunawaomba waende wakajiandikishe. Aidha, matukio yote haya tunaendelea kuyaripoti, tunaendelea kuchukua hatua. Tunawataka wazazi wenye watoto wenye umri chini ya miaka 18 wawakatalie waalimu kwenda kuandikisha watoto hao. Na sisi kama chama tunaendelea kujiandaa na kuwataka viongozi wetu, wanachama wetu, wananchi wenye nia njema nchi nzima, siku ya tarehe 27 Novemba wasiruhusu watoto wenye umri chini ya miaka 18 kwenda kupiga kura kwenye vituo. Watafanya njia gani? Tutaelezana huko mbele ya safari. Aidha, tutawawekea mapingamizi watoto hao walioandikishwa kwa mujibu wa kanuni. Daftari litawekwa hadharani kwa mujibu wa kanuni, tutawawekea mapingamizi. Kama hawataondolewa kwenye daftari, tutafuata hatua ya pili ya kuwazuia kwenda kupiga kura kwa sababu hawana umri ambao umeandikwa kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu. Kwa hiyo tunawataka wazazi wawazuie waalimu makada wa Chama cha Mapinduzi ambao wanaandikisha watoto wadogo ambao umri haujafika, na kama nilivyosema awali, wakifika kituoni wanajieleza wamezaliwa mwaka 2005 au 2006. Haiwezekani watoto wote wakawa wamezaliwa mwaka mmoja kwenye nchi hii. Na hii taarifa tumepata kwenye vituo vyote. Na ninyi waandishi mnaweza kwenda, mkiwaona watoto waulizeni, umri wako umezaliwa mwaka gani? Kila mmoja amesema mwaka 2005, 2006. Tumewaelekeza mawakala wetu, watoto wanapofika kwenye vituo kama hawana uthibitisho wa umri wasiwaruhusu kujiandikisha. Na uthibitisho ni cheti cha kuzaliwa, sio maneno ya watoto au maneno ya waalimu.
Kwa sababu watoto hawa wanaelekezwa mashuleni na walimu ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeona leo tuyaseme.